Wewe ni nani kwa Esther?
Mimi ni baba yake na Esther.
Je, unamtoa Esther kuolewa na Shadrack?
Ndiyo, namtoa bibi yangu Esther kuolewa na Shadrack.
Amen, amen. Piga makofi. Amen. Tunashukuru Baba kwa ajili ya kazi nzuri, umetamka vizuri. Naomba tukae. Naomba tusogeze viti hapa katikati. Hivi viti visogee katikati hapa. Yeah. Basi nimwombe Shadrack utakaa kiti cha hapo. Esther, karibu kwenye kiti kinachofuatia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninajua kuna watu wana wivu hapa, ndio maana amina hazitoki.
Sana. Ndio.
Lakini Esther alikuwepo siku nyingi, hata Shadrack alikuwepo siku nyingi.
Ndio.
Sasa unapoona wivu siku ya mwisho utakuwa umechelewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya vijana wetu Esther pamoja na mume wake Shadrack ambao mchana wa leo umetuleta hadi hapa ili kwamba waweze kutimiza kusudi la Mungu kuweka duniani kama Mungu alivyosema katika kile kitabu cha Mwanzo kwa kusudi la kuwepo duniani.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo leo tunakwenda kufunga ndoa hii ambayo Mungu imempendeza Shadrack pamoja na Esther waweze kufunga ndoa.
Amen.
Bwana asifiwe. Lakini jioni ya leo ningependa tushirikiane neno la Mungu kupitia kitabu cha Mwanzo sura ya 2. Maandiko yanasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, mfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyizia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani. Akamletea Adamu ili aone tawaitaje kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akasema, akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akautwaa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake, na yule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mfupa wangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, na ataambatana na mkewe, na watakuwa mwili mmoja. Na walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Bwana asifiwe. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru tena kwa wakati mzuri. Tuko mbele zako tena wakati huu, tunakualika Roho Mtakatifu, tuhudumie Bwana kupitia neno lako la uzima. Kila nafsi ambayo mahali pa Bwana ukatukumbushe wajibu na kusudi yetu kuwepo hapa duniani. Na mkabidhi kila mmoja mkononi mwako katika jina la Yesu. Amen. Biblia inasema kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu akamweka katika bustani ya Edeni, palikuwepo na wanyama. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini katika wale wanyama ana kwamba hakuna mnyama aliyefanana na nani? Na Adam. Bwana asifiwe. Maana Mungu alimpa kazi ya kupita katika wale wanyama akawapa majina.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Biblia inasema kwamba hakuonekana aliyefanana nani? So, Esther, hebu mwangalia Shadrack. Anafanana na wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba Adam katika wale wanyama hakuna aliyefanana naye.
Amen.
Kwa hiyo Bwana Mungu afanya kazi nyingine tena ya uumbaji. Na tunaona kwamba Mungu hakutumia tena udongo. Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kujiuliza alifanya fanyaje? Maana Biblia inasema kwamba akampa usingizi. Na katika ule usingizi Akautoa ubavu wa nani? Wa Adamu. Alafu akautengeneza mtu anaitwa mwanamke. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanaume piga makofi. Bado wanaume piga makofi. Kwa nini nasema wanaume piga makofi? Kwa sababu mke ulionayo kama umeoa hakutoka tena kwenye mavumbi, bali kwenye ubavu wako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini pia mwanamke piga makofi. Wanawake piga makofi tena. Maana hukutoka tena kwenye nini? Kwenye mavumbi, ulitoka kwenye ubavu wa mwanamume. Sasa Mungu ni wa teknolojia hali ya juu sana. Usiniulize ilifanya hiyo, muulize Mungu, sio mimi. Amina. Kwamba ulifanya fanyaje sasa baada ya kuchukua ubavu ulite? Hayo maswali mimi sina majibu. Ila Mungu anayo majibu.
Amen.
Maana yeye anajua yote, anaweza pia yote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunaona kwamba Mungu akampa Adamu mtu anaitwa, alikuwa hana jina, lakini unaona sasa Adamu anasema huyu ataitwa mwanamke. Maana ametawaliwa toka kwa nani? Kwa mwanamume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusudi la ndoa ni lipi? Kuna makusudi mawili ya ndoa. Kwanza ni kuzaa na kuongezeka. Haleluya.
Amen.
Shadraka yuko peke yake. Esther yuko peke yake. Bwana asifiwe. Lakini tunajua kunako majira mwakani, kama mwaka kama huu, mwezi kama huu, watakuwa na mtoto.
Amen.
Usiniulize unajuaje, mimi najua. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Uzazi upo, hakuna shida. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Mwakani muda kama huu, Shadrach na Esther tutawaona mna mtoto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema mkazae mkaongezeke mkaijaze dunia. Sasa watoto wa Shadrach na Esther wapo.
Ndio.
Kwa kusudi la kwanza kabisa la Mungu kuumba mwanadamu au ndoa ni kusudi wazae na kuongezeka.
Amen.
Ndio maana tangu Adamu mpaka leo wanadamu leo duniani wako bilioni 6 na pointi kadhaa kwa sababu ya uzao wa Adamu. Shadrach, leo upweke haupo. Esther, leo upweke haupo mwanangu. Amin. Mbona hamshangilii watu hapo? Maana Biblia inasema kwamba alikuwa anaishi peke yake. Sasa sijui, unajua Mungu ni wa ajabu sana. Alikuwa sijui ana communicate vipi na wale wanyama sijui. Lakini Biblia inasema kwamba alijikuta yuko katika hali ya upweke. Lakini tunaona kwamba baada sasa Mungu kumpa mke, Adamu anasema neno haya. Anasema mstari wa 23 Mwanzo wa sura ya pili. Sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa kwa mwanamume. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba Adam alifurahi, ndio maana akatamka maneno haya, na ndio maana hata leo Shadrach, sasa nitakuja labda siku gani niwafuate nyumbani kwenu, nataka nione mnaishi. Amina, amina, amina. Sidhani kama nitakukuta Shadrach na sura kama hiyo. Pia Esther, sidhani kama nitakukuta katika sura kama hiyo. Takuta umechangamka, unafurahi, uko vizuri. Amina. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameumba mahusiano. Haleluya. Na mahusiano ya jinsia mbili huleta furaha, huleta amani pamoja na furaha ya moyoni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameoa hapa? Wake zenu wako wapi? Wako wapi?
Wangapi wameolewa hapa? Waume zenu wako wapi? Eti mnajisikiaje? Mkoje? Nasikia kuna ndoa inasema hapa mambo sio mazuri. Tangu tumeoana mpaka leo ni migogoro na ugomvi tu. Iko tiba kwa Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtumwa, hebu niambie. Maana una wiki moja mwanangu. Raha tupu. Mwanangu vipi? Hebu niambie. Hebu waambie ambao mabinti hawajaolewa na vijana hawajaoa. Ni furaha tupu. Bwana asifiwe. Hebu mwambie Shadrach mtumwa, mwambie. Kuna haya, binti yangu, hebu mwambie Esther. Ni amani. Haleluya. Piga makofi kwa Yesu. Yeah. Sasa naomba tuangalie. Biblia imetupa wajibu wa kufanya. Pamoja na kwamba mnakwenda kuwa mke na mume, lakini kuna wajibu ambao tutamfanya. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Esther, umepewa kazi ya kumtii na kumheshimu huyu mwanamume. Maana ya kichwa manake ni kiongozi.
Amen.
Kila familia lazima iwe na nani?
Kiongozi.
Hamwezi kuwa viongozi wawili. Mkiwa viongozi wawili lazima kutakuwa na nini? Kugombana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Esther, nitakushangaa mwanangu. Sema nini bwana? Kwani wote? Kwani nini? Oh. Sasa kama ilikuwa visungekaa peke yako baki hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba kama kanisa lilivyomtii Kristo, vivyo hivyo Esther na kila mwanamke aliyeolewa anatakiwa kumtii nani?
Amen. Mumewe.
Mume wake. Kama umtii mume wako, huo ni uasi na umeingiza ndoa yako kwenye shida, kwenye matatizo bila kutambua. Lakini kama Esther utamtii mume wako na kumheshimu, mimi nakwambia ndoa yenu itakuwa nzuri siku zote. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Amin. Amin. Ni Mungu wa utaratibu. Yaani hataki watu waishi ovyo ovyo tu eti kwa sababu ni binadamu. Hapana. Nataka tuishi kwa utaratibu. Kwa hiyo ndio maana anasema mwanamke na mtii mume wake na kumheshimu katika kila jambo isipokuwa dhambi. Isipokuwa nini? Dhambi. Lakini mambo mengine yote nimesema umtii. Lakini pia anasema enyi waume upendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakasa na kusafisha kwa maji na kwa neno. Lakini pia mstari wa 26 anasema vivyo hivyo imepasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu achukiaye mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo anavyolitendea kanisa. Bwana asifiwe. Ndugu wapendwa, tumekusanyika hapa leo hii mbele za Mwenyezi Mungu na mkutano huu ili kuunganisha pamoja mwanamume huyu na mwanamke huyu katika hali takatifu ya ndoa ambayo imesifiwa na Paulo, Mtume Paulo, waheshimiwe na watu wote. Sababu hii haifai pasipo kuingia kufikiria, lakini haifai kwa mtu yeyote kuingia katika hali hii kwa haraka ama pasipo kufikiria, lakini kwa uangalifu na kumcha Mungu. Watu hawa wanataka kuingia katika hali hii takatifu. Iwapo mtu yeyote anayo sababu ya haki kuzuia usiunganishwe pamoja kilali, na aseme sasa, ama sivyo na nyamaze milele. Bwana asifiwe. Tunatoa fursa ya mwisho kama yupo mtu anasema kwamba mimi nakataa Shadrach asimuoe Esther, au mimi nakataa Esther asiolewe na Shadrach, kama yupo naomba unyoshe mkono na utoe sababu. Hayupo. Pigia Bwana Yesu makofi. Shadrach na Esther, kama mtakavyojibu Katika siku ile kuu ya hukumu ya kutisha, wakati siri zote za mioyo ya wanadamu zinafunuliwa, nataka jibu kutoka kwenu ninyi nyote wawili, kama yeyote kati yenu anaye sababu yoyote ya kuwazuia msiunganishwe pamoja kihalali katika hali takatifu ya ndoa, na aseme sasa. Kwa maana fahamuni wazi kuwa wote watakaounganishwa pamoja kwa njia nyingine yoyote kinyume na neno la Mungu, waunganishwe na Mungu na hawaunganishwi na Mungu, na wala ndoa yao si halali. Bwana harusi Shadrack, unakaribia kufanya uamuzi ulio safi na kiapo cha uaminifu kitakachokugharimu majukumu mazito ya kudumu. Mwanamke uliyemchagua sasa anakuwa mwenzi wako wa maisha, mrithi wa pamoja nawe katika mali zako na malkia wa nyumba yako. Hakuna njia nyingine ambayo angeweza kuweka upendo wake kwako. Anaachana na kufungamana na nyumbani kwao pamoja na mahusiano na rafiki zake wote, hayo yote, na kushiriki pamoja nawe furaha ya huzuni za maisha pamoja nawe. Atakaa kwa ajili yako, ataishi. Shadrack, je, unamchukua mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa, mkaishi pamoja naye katika hali takatifu ya ndoa kufuatana na maagizo ya Mungu? Utampenda, utamheshimu na kumtunza katika hali zote za maisha na kuacha wengine wote na kushikamana naye peke yake mpaka kifo kitakapowatenganisha? Kama ndio, sema ndio. Kama hapana, sema hapana.
Ndiyo.
Naomba urudie, sema ndio, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Esther, nawe pia unaingia katika majukumu mazito. Yeye anayekwenda kukuoa anatazamia kwako, kutoka kwako faraja wakati wa majaribu. Tabasamu yako na iwe kama siku inayong'aa kwake, sauti yako iwe kama mziki mtamu, juhudi na iwe tajiri wake mkuu, mdomo yako na iwe mshauri wake mwaminifu, na maombi yako yawe wakili asiyeshindwa katika mahakama ya mbinguni. Esther, je, unampokea mwanamume huyu kwa mume wako wa ndoa, mkaishi pamoja katika hali takatifu ya ndoa kufuatana na maagizo ya Mungu? Utampenda, utamheshimu na kumtii katika hali zote za maisha na kuacha wengine wote na kushikamana naye peke yake mpaka kifo kitakapowatenganisha? Kama ndiyo, sema ndiyo, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Naomba
Na wewe tangu sasa na kuendelea katika hali zote za maisha, katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa au afya, nitakupenda na kukutunza muda wote tutakaokuwa hai.
na kuendelea katika hali zote za maisha, katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa, katika afya, nitakupenda na kukutunza muda wote utakapokuwa hai. Daima nitakupenda kama Kristo anavyolipenda kanisa.
Daima nitakupenda kama Kristo anavyolipenda kanisa.
Vivyo hivyo na kuahidi uaminifu wangu.
Vivyo hivyo na kuahidi uaminifu wangu.
Piga makofi kwa Bwana. Naomba mpe maiki kusaidiza bibi harusi. Naomba bibi harusi sema na mimi Esther,
Mimi Esther,
na kuchukua wewe Shadrack kwa mume wangu halali wa ndoa na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea katika hali zote za maisha, katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nitakuheshimu na kukutii muda wote tutakapokuwa hai.
kukuchukua wewe Shadrack kuwa mume wangu halali wa ndoa na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea katika hali zote za maisha, katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nitakuheshimu na kukutii muda wote tutakapokuwa hai.
Daima nitakutii kama kanisa linavyomtii Kristo, vivyo hivyo na kuahidi uaminifu wangu.
Daima nitakutii kama kanisa linavyomtii Kristo. Vivyo hivyo na kuahidi uaminifu wangu.
Piga makofi kwa Bwana. Ya Shadraka hajasema kwa maneno bali kwa vitendo. Amechagua, amekwenda kwa sonara, amechagua pete nzuri sana ambayo amesema moyoni mwake, nikimvisha mke wangu atajisikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama pete ilivyo, naamini kwamba pia upendo wake Shadrack kwa Esther naenda kumzunguka vivyo hivyo. Piga makofi kwa Bwana. Esther, Esther, naomba nionyeshe mwanangu.
Kwamba alama gani ambayo inakufanya nakuwa na jeuri kwamba ulichotamka ni cha kweli. Bwana asifiwe. Esther naye pia alikwenda kwa sonara, amechagua kichwa kizuri ambacho amesema ameamini kwamba nikimvisha mwenzangu hakika atafurahia, atajisikia vizuri. Mungu akubariki sana mwanangu. Piga makofi kwa Bwana. Karibu na wetu. Basi kwa sababu Esther na Shadrack wametuonyesha ile amana au vitu ambavyo umeona kwamba mwenzake akimvika mwenzake atafurahia. Kwa hiyo napenda waende wakavishane pete ya ndoa. Bwana asifiwe. Naomba utamke maneno haya. Sema: kwa pete hii
Kwa pete hii
na kuchukua wewe Esther kuwa mke wangu wa ndoa tangu sasa na kuendelea, na kuahidi uaminifu wangu.
na kuchukua wewe Esther kuwa mke wangu wa ndoa tangu sasa na kuendelea, na kuahidi uaminifu wangu.
Basi naomba umvishe pete mke wako. Amen. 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 Kwa pete hii
Kwa pete hii
na kuchukua wewe Shadrack kuwa mume wangu wa kunioa tangu sasa na kuendelea, na ninakuahidi uaminifu wangu.
na kuchukua wewe Shadrack kuwa mume wangu wa kunioa tangu sasa na kuendelea, na ninakuahidi uaminifu wangu.
Piga makofi kwa Bwana. Amen. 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 Namba nenda pale Shadrack, tayari umeshamaliza kazi mwanangu. Bwana yao. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante mfalme wa wafalme.
Asante Kristo Yesu mwana wa Mungu uliye hai. Baba yetu, tunawaleta wote mikononi mwako tukijua ya kwamba hakuna jambo lolote lisilowezekana kwako, kwako yote yanawezekana.
Tunashukuru Baba kwa ajili ya neema hii ambayo umetupa tena jioni hii. Kabidhi kwako Bwana vijana wetu Shadrack pamoja na Esther, ninawakabidhi kwako Bwana kwa jina sito.
Tunakuita wewe Mungu mwanzo na mwisho wa maisha ya mwanadamu.
Naomba Roho Mtakatifu Bwana wakamate, Bwana watie nguvu wasaidie Bwana, wape neema maisha ya ushindi, maisha yenu.
Wewe ni mwasisi wa ndoa, umeweka ndoa kuwa baraka kwa ajili ya mwanadamu, na hivyo Bwana, katika ndoa kuna uzao.
Ninakabidhi kwako Mungu katika jina la Yesu Asante kwa
Ninaomba Mungu wa mbinguni umpe binti huyu weza na nguvu na mamlaka yako katika ufalme wako Bwana, wakapate watoto wazuri wa kike na wa kiume katika uweza wako watakaye kutumikia Bwana.
kwa neema ninakabidhi kwako Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bariki kwa Bwana, wakamate Bwana, walinde kwa maisha.
Baba, waiangalie nyumba yao na nendo kaiatamie, nendo kamtazame Bwana, mpe akili na uwezo na maarifa jinsi atakavyoijenga nyumba yake.
Tunavuja kila laana mikosi, nguvu za kichaguzi zikatoweke na kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, ninakabidhi mikononi mwako Bwana katika jina la Yesu.
Wape wote msingi mzuri ambao watauona katika maisha yao Bwana. Naomba Mungu ukasimame pamoja nao. Naomba Mungu ikumbatie nyumba hii inayokwenda kuanza sasa, maana imekwisha kufungwa na imeanzia hapa. Hivyo Baba Mungu, tunapenda kuona mkono wako ukibariki na wakianza maisha pamoja na wewe. Watangulie katika maisha yao, watangulie katika kila sehemu wanazokwenda. E Bwana, hakika tutaona uweza na nguvu na mkono wako ukiwa pamoja nao.
Katika jina la Yesu. Asante Bwana, katika
Baraka zitafuatana nao katika jina lako Yesu. Tunawakabidhi mikononi mwako, wewe utakuwa pamoja nao Bwana, kwa sababu neno lako linanena wazi, wanapokutanika wawili watatu, Baba yetu wamekutanika wawili hawa, Baba yangu wewe hutaacha kuwepo mahali hapa, utakuwa pamoja nao Bwana kwa mafanikio ya nyumba inayoanza hii, katika jina la Yesu, amina.
Amen. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Naomba tusimame, naomba tusimame. Basi tunakwenda kwenye kusaini vyeti. Wakati tunasaini vyeti, nimkaribishe mchungaji kwa
Naomba ufanye haraka Praise Team. Naomba Praise Team basi. Mungu awabariki sana. Naomba kwaya kutoka Kibada. Kwaya kutoka Kibada ambayo imekuja kwa ajili ya maharusi, alafu wakati hiyo kwaya inaimba tunatoa matoleo. Jamani amina. Jamani amen. Karibuni kwa ajili ya matoleo.
Na kuwa mwongozo hapa, muhusika tutakuomba hapa mbele. Kama kuna mwenyeji anayeweza kutengeneza ngozo hapa, karibu hapa.
Sasa naomba mlishe mme wako. Peleka keki hiyo kwa mme wako mlishe. Aha. Aha. DJ, tuomba hivyo hivyo kwake. Na wewe ni umejifunza sana. Sasa na wewe uhodari wako kumlisha keki mrembo wako kabisa aliyependeza. Leo nataka nione ujanja wako. Kinaambia mimi ni mjanja bwana. Jamani. Hebu kwanza kwa sababu picha hizi zinaenda pale, kwa hiyo tunataka leo kuziona. Anamwambia bibi nikuchukulie cha wapi? Hii. Wow. Mbona kubwa? Subiri kwanza. Subiri kwanza. Yaani kwenye kwa sababu kuna wengi wanataka kuwaona. Msijipie. Pina inapendeza haipendezi? Kila moja anasema na shumu ni hapana. Na kuna kabinti kama kako nyuma. Natamani nini? Ndio maana anahangaika kutafuta kile kikubwa, hakitoshi. Mbona kadogo? Tafuta kingine. Sana. Kikubwa kile. Afu mwana vipi? Mbona kikubwa hicho? Anakwenda. Anakwenda. Makofi na vigelegele kwa ajili yao.